Kwa majina naitwa Sekunda Kasese, mratibu wa TASAF Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, halmashauri yetu ya Jiji la Dodoma imepokea kiasi cha shilingi milioni 210,926,000 kwa ajili ya uhawilishaji fedha kwa kaya maskini 4565. Na katika kutekeleza kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini, inatarajiwa walengwa wote waingizwe katika mfumo wa malipo kwa njia ya kielektroniki. Na halmashauri yetu ni moja kati ya halmashauri ambayo imeingizwa katika mfumo huo. Na tumeanza kufanya malipo ya kaya maskini kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tuna jumla ya walengwa 5398 na kati ya hao walengwa 4465 wanalipwa fedha taslim na walengwa 833 wamelipwa kwa njia ya simu pamoja na akaunti za benki. Malipo haya ambayo tumeanza kuyalipa kwa njia ya kielektroniki ni ya kwanza katika halmashauri yetu, lakini ni malipo ya tatu toka kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini kilipoanzishwa. Zoezi hili limesimamiwa na wawezeshaji 49 ambao wametoka katika idara mbalimbali. Katika zoezi hilo la malipo kwa njia ya kielektroniki, walengwa waliofanikiwa kufungua akaunti za benki pamoja na kuwa namba za simu ni wachache. Kwa hiyo zoezi hilo ni endelevu, tunaendelea bado kukusanya taarifa za namba za simu pamoja na akaunti za benki kutoka kwa walengwa waliobaki, kwani inatarajiwa walengwa wote walipwe kwa njia ya kielektroniki, yani e-payment. Tunakuwa na community session ambapo kwenye community session tunakusanya walengwa wote kabla ya malipo na tunatoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya zile fedha, kwa sababu zile fedha wanazopokea ni kwa ajili ya masharti. Kuna masharti ya elimu na masharti ya afya. Kwa hiyo mlengwa lazima atimize masharti hayo ili aweze kulipwa fedha zake kwa dirisha linalofuata. Anatakiwa awanunulie watoto wake uniform, madaftari na vifaa vingine muhimu vya shule vinavyohitajika. Na wale ambao wana watoto chini ya miaka 5 wanatakiwa wapeleke watoto wao kliniki. Lakini pia tunawahamasisha kujiunga na CHF iliyoboreshwa kwa sababu gharama za matibabu zimepanda. Kwa hivyo wakiwa na hiyo CHF iliyoboreshwa inarahisisha kidogo na inapunguza gharama za matibabu kwa mlengwa na familia yake. Malengo ya mradi huu ni hasa hasa ni kupunguza umaskini. Yaani kuwaondoa wananchi wale walio katika umaskini uliokithiri zaidi, kuwatoa huko na kuwaweka kwenye hali nzuri kidogo ya maisha. Na kuna baadhi ya walengwa ambao tayari wameboresha maisha yao kwa kutumia fedha hizo hizo za ruzuku wanazopata. Tunawataka wawezeshaji wote ambao wameshiriki katika zoezi la malipo na wataendelea kushiriki katika mazoezi mengine wawe waaminifu, waadilifu na wafanye kazi kwa kufuata miongozo na taratibu iliyowekwa na mpango. Wito wangu kwa walengwa wote, wajitahidi kupata namba za NIDA. Kwa wale wenye uwezo wa kupata namba za simu itakuwa nzuri zaidi, pamoja na kufungua akaunti za benki, kwa sababu tunakoelekea hakutakuwa tena na malipo kwa njia ya fedha taslim. Wote watalipwa kwa njia ya mfumo wa malipo kwa njia ya kielektroniki.
Kwa majina naitwa Patrick Sebiga, ni mwezeshaji leo mtaa wa Chalewa katika kata ya Chang'ombe. Kwa leo tuna walengwa 61 ambao wameshalipwa malipo yao kwa kutumia mtandao. Lakini pia tuna walengwa 103 ambao malipo yao yatakuwa kwa keshi. Kwa hiyo mwitikio wa wananchi hapa ni mzuri, wamejitokeza wengi, tumeshawapa maelekezo wale ambao wameshapokea kwa njia ya mtandao watasaini zile risiti zao na wataondoka nazo.
Na wale ambao watalipwa kwa keshi nao tuko nao hapa, watasaini pesa zao na risiti zao pia wataondoka nazo. Mwitikio kwa kweli ni mkubwa, kwa sababu tulifikiri wale ambao wamepokea kwa njia ya simu hawatakuja, lakini uzuri ni kwamba nao wameonekana na wako hapa, watasaini fomu zao ili tuweze kukamilisha taarifa kwa hakika. Kwa hizi kaya ambazo hazijiweza, hii pesa kwa kweli inawasaidia, kwa sababu kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa baada ya miezi miwili hizi pesa wanazozipata zinawasaidia kwenye mambo mengi, kwa sababu wengine hapa ni mamalishe, babalishe, wengine wanafuga kuku, wengine wanafuga mbuzi. Kwa hiyo hizi pesa zinawasaidia kwenye kipato, hata kwenye maisha yao ya kawaida. Ukiangalia familia walizonazo, hii pesa inawasaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu mtu akishapata hii pesa inamsaidia hata kununua debe moja la unga kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo ni pesa ambayo inakwamua kiuchumi hawa walengwa wetu.
Kwa majina naitwa Asha Hussein Chogoe, ni mwezeshaji kutoka TASAF, lakini nasimamia mtaa wa Chadulu B ambao upo kata ya Makole. Mtaa huu una jumla ya walengwa 72, lakini kwenye malipo ya kesh tunalipa walengwa 47 na walengwa 27 ambao tayari wameshafanyiwa malipo kwa njia ya mtandao. Jumla kuu ya fedha zote za keshi ni 1,980,000. Walengwa baada ya kuwapa elimu na kuwahoji wamesema hii hela inawasaidia sana kwenye kuanzisha miradi yao kama kuku na vigenge au mabeseni ya nyanya, lakini pia inawafanya wawekeze kwenye ule mpango wa vikundi vya kiuchumi ambavyo vilianzishwa vya kiTASAF. Mwitikio wao ni mzuri. Wapo hapa tangu mapema asubuhi, sio wale wa kusubiri kwamba atafutwe aje atafutwe. Mwitikio wao ni mzuri, lakini kuna changamoto kidogo kwenye wale walengwa wa mtandao. Hawajaonekana, yani hawajafika eneo la tukio, hali ya kuwa kwamba kuna fomu yao wanatakiwa waisaini na risiti zao wapewe wa kuthibitisha kwamba ile hela imeingia kwenye mitandao yao, lakini hawajafika. Ila ofisi inachukua jitihada ya kwenda kuwatafuta ili waweze kutusainia.
Kwa majina naitwa Teresia Ntui, afisa mwezeshaji zoezi la kuhawilisha fedha kwa walengwa kwenye ngazi ya mitaa na vijiji kwenye kata. Mimi niko kata ya Msalato na kwa ujumla malipo yapo Msalato kwa sababu wao hawana mitaa kipindi hicho kwa TASAF. Nimefika hapa, mwitikio ni mkubwa, walengwa wamefika. Ni mwitikio, katika mwitikio huo kuna watu ambao walilipwa kwa benki, hawa ni idadi yao ni 13 ambao wamelipwa kwenye mitandao mingine, yani mitandao ya simu zote, Tigo, M-Pesa, whatever, jumla ni 26, na hawa ambao tunawapa fedha leo ni jumla walengwa 312. Kwa hiyo kwa jumla yote ni walengwa wanaotakiwa kupata kusaini leo ni 351. Baada ya kufika hapa nimewapa maelekezo ya awali ya nje na kuwapa maelekezo kwamba hawa walengwa wanatakiwa kuhakikisha kwamba wale ambao wamekushalipwa wahakikishe kwamba wanasaini ili waweze kuendelea kupata malipo. Kwa maana kwamba waliopata fedha kupitia benki, kwa waliopata fedha kupitia simu, mitandao ya simu. Lakini changamoto ambayo nimeikutana nayo, wote waliolipwa kupitia benki hakuna hata mmoja ambaye amesema amepata fedha. Hivyo hivyo wale wa simu nao wengi wao wanasema fedha hazikuingia. Sasa changamoto inakuja wa benki, wanasema hata kwa umri wao, wanasema hata swala la namba ya siri hawajui, hawaelewi wafanye nini. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tunaiona kwamba hata kama wamepata, inawezekana wamewekewa, lakini sasa kutokana na umri wao, namna ya kutafuta, namna wataingiaje kwenye nani, na pia kwa eneo hili hapa liko mbali ya benki, hawezi kufika benki sasa hivi akaangalia kama hela amewekewa. Kwa hiyo watu hao watabaki hawajaweka sahihi, lakini inawezekana fedha zimekwisha kuingia.
Kwa majina naitwa Frank Mgongolwa, ni mwezeshaji kwa ngazi ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na kwa leo tuna zoezi la malipo hapa katika kata ya Makutupora. Na kata yetu ya Makutupora Wakati wa zoezi la awali kabisa la utambuzi tuligawanya katika makundi mawili kwamba tuna Veyula Institute ambayo ilikuwa ina walengwa 44, alafu tuna Veyula kawaida tulikuwa tunaita Veyula Plain walengwa 208 ambao tunaendelea nao na zoezi hili la uhawilishaji fedha au cash transfer. Na siku ya leo kama unavyoona hapa zoezi linaendelea vizuri na watu wanaendelea kupata fedha zao kwa utaratibu ambao kwa sasa unaendelea na utakuwa ndo zoezi endelevu. Tunabadilika kule kutoka kwenye kuleta fedha za moja kwa moja kama hivi keshi, tunaingia kwenye mfumo wa kidigitali kwamba tulikuwa tunawataka walengwa wetu hawa wawe na namba za simu au wafungue akaunti benki. Tulishafanya hapo nyuma, baadhi ya walengwa wetu wachache walikuwa na namba za simu na wachache walikuwa na akaunti namba. Kwa watu wenye akaunti namba ambao walifungua akaunti kwenye benki ya CRDB tunao 19. Alafu kwa hiyo kwa upande wa Veyula kijiji. Alafu kwa upande wa Veyula Institute ambayo ilikuwa na walengwa wachache tulikuwa na watu 11. Hao ni walikuwa na akaunti. Alafu hao waliobaki bado asilimia kubwa kabisa wapo 200 karibu na 8, wao wote bado wanaendelea kupokea fedha kwa mfumo wa keshi kama unavyoona hapa, wanachukua hela keshi. Hili zoezi lina changamoto zake, hususan hili la keshi, kwa sababu moja, changamoto namba moja, uletaji wa fedha kupita benki kwanza, ule mlolongo wa kuanzia halmashauri kwenda benki mpaka kufika kwenye eneo la tukio la kufanya malipo linachukua muda. Kwa hiyo ucheleweshwaji, unakuta walengwa wamewahi hapa asubuhi saa 1, saa 2, lakini shughuli za benki unakuta na mambo ya mitandao, unaweza kukuta tumekuja kuanza zoezi saa 6, saa 7. Kwa hiyo ucheleweshwaji wa fedha au watu kuchelewa kufanya shughuli zao. Sasa TASAF makao makuu kupitia mfumo mzima wa serikali tumeona tutumie mfumo wa kutumia iza mtandao wa simu au kutumia akaunti ya benki. Na hili ni zoezi endelevu na ni lazima kwa sasa, yani hakuna jinsi, kila mlengo wa TASAF lazima awe na akaunti benki au awe na namba ya simu ambayo itatumika kupokelea fedha. Tayari tumesajili namba chache na akaunti namba chache, lakini kwa baadaye, sababu wengi inaonekana akaunti namba ni changamoto, tutatumia namba za simu na tutatumia mawakala hawa wa simu, mawakala wa fedha, kwa sababu kwa simu ni rahisi zaidi watu kuwa na simu na namba zao tukazisajili, kwa sababu wengi wana vitambulisho vya taifa vya NIDA. Kwa hiyo mawakala waliopo kwenye maeneo husika na wenyewe tutawatambua na kuwapa hiyo fursa kwamba fedha zitakuwa zinatumwa kwa walengwa wetu kwenye namba zao za simu, na wale mawakala watakuwa wanajulishwa kwamba jamani, sasa fedha kwa walengwa wetu zimetumwa, mnaweza kushughulika na mambo ya malipo ya TASAF kwa walengwa. Kwa hiyo zoezi la kufanya hii la keshi tutakuwa tumelipunguza, na zile changamoto za kuchelewa na watu kulalamika fedha kupotea, nimepokea fedha pungufu, nimekatwa, yale yote yatakwenda yataisha na yatatatuliwa kupitia mfumo hii ya kielektroniki.
Kwa jina naitwa Elias Lenjila, Mheshimiwa diwani wa kata ya Makutupora. Leo ni siku ya wananchi kuchukua fedha zao wale walengwa wa TASAF. Mimi kama mheshimiwa diwani ndiyo furaha yangu kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna changamoto ndani ya kata, ndani ya huu mradi wa TASAF, lakini mimi kama mheshimiwa diwani nitausimamia vizuri, nitahakikisha changamoto zote ambazo ziko ndani ya kata yangu zote zitaisha, ili wananchi waweze kupata fursa hii, kwa sababu ni fursa pekee ambayo kwamba ya watu wa hali ya chini ambao serikali iliona kwamba watu wa hali ya chini waweze kupewa msaada kama huu, waweze kusaidiwa, waweze kuendesha maisha yao, waweze kupata milo miwili hata mitatu. Kwa hiyo nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuleta hizi fedha za TASAF kwa kuwasaidia wananchi. Niwashukuru sana. Baada ya kusema hayo sina mengi ya kusema, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wake tutaendelea kumsaidia, tutaendelea kuchapa kazi na kusimamia vizuri.
Majina naitwa Biti Silimo, ni afisa ustawi, natokea Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Leo niko kata ya Dodoma Makulu kama mwezeshaji wa TASAF. Tumekuja kufanya malipo ya walengwa wa TASAF awamu ya pili ambayo ni miezi miwili, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Kituo changu kina walengwa jumla 60 ambao 52 wanapokea kwa njia ya keshi taslimu mkononi na 8 wanapokea malipo yao kwa njia ya mtandao. Mwenendo na mwitikio katika kata hii ni mkubwa, walengwa wamejitokeza kwa wakati, kwa hiyo zoezi linaenda vizuri. Changamoto iliyojitokeza ni kwa wale walengwa ambao wanapokea malipo kwa njia ya mtandao wa Tigo Pesa na M-Pesa, wengi wao wanalalamika kwamba hawajapata malipo yao. Hata wakiangalia kwenye salio kwenye nanili zao hawaoni salio, na baadhi yao wengine wamepoteza simu na wengine wamesahau password ambayo inakuwa ni ngumu kwa wao kupata malipo yao. Mimi kwa ushauri wangu, kitu ambacho kingeweza kikafanyika wakati wa malipo kama haya, hii mitandao ambayo hela za walengwa zinapitia, labda wawe wanakuwa kwenye maeneo husika wakati wa malipo, ili zikitokea changamoto kama hizi iwe ni rahisi wao kuzitatua.